Moja kwa moja tunaelekea kwenye masuala ya kijamii. Shinyanga. Mkuu wa wilaya ya Shinyanga mkoani Shinyanga, Johari Samizi, amewashauri wanaume wanaofanyiwa ukatili na wake zao kutoa taarifa kwenye vyombo vya dola ili wahusika wachukuliwe hatua za kisheria. Tupate taarifa zaidi.
Mkuu huyo wa wilaya ametoa ushauri huo wakati akifungua mafunzo ya kutokomeza vitendo vya ukatili wa kijinsia yaliyowahusisha waandishi wa habari wa mtandao wa kupambana na vitendo hivyo Tanzania TAJOGIVU yaliyofanyika mjini Shinyanga. Amesema unyanyasaji wa kijinsia dhidi ya wanaume, wanawake na watoto unaongeza vikwazo vya kiuchumi kwa jamii, hivyo ni lazima udhibitiwe.
Kwamba wanaume wengi wapo wanafanyiwa ukatili sana, ila wengi wao wanavumilia, na ndio maana watu wanasema hao wanaume mbona wanapenda kujiuaua siku hizi, au wanaume kwa nini wanafanya, anaona tu ni bora afanye uamuzi mgumu. Anaona sasa nikisema kwa jamii mimi mwanaume nitaonekanaje? Si ndio swali la kwanza hilo? Mimi mwanaume kabisa niseme. Mtu anaamua kuchukua maamuzi magumu, wengine wanaamua kufupisha maisha yao. Mmeona kuna ubakaji, ulawiti na mambo mengine ya hovyo yanayofanana na haya. Lakini tumeona kuna watoto wanaozeshwa wakiwa wadogo, haki zao za msingi ambazo wangezipata kama elimu, kulelewa na kutunzwa wanazikosa. Kwa mambo kama haya pia nina imani kupitia mtandao huu wa waandishi wa habari yatafichuliwa, yataelezwa na jamii itafahamu madhara ya ukatili, na nina imani watachukua hatua.
Mwenyekiti wa TAJOGIVU Tanzania Stella Ibengwe pamoja na mratibu wa mfuko wa ruzuku kwa wanawake mkoa wa Shinyanga Glory Mbia wameiomba jamii hususan ya pembezoni kutoa taarifa kwa viongozi wao punde wanapofanyiwa ukatili. Wamesema jamii inapaswa kutokomeza ubaguzi wa kijinsia ili kuharakisha upatikanaji wa maendeleo.
Mtandao wa waandishi wa habari wa kupinga ukatili wa kijinsia Tanzania TAJOGEVI ni mtandao uliolenga kupaza sauti juu ya vitendo vya ukatili wa kijinsia nchini. Mtandao huu ni muhimu kwa serikali katika mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto Tanzania, kwa kuamini nguvu ya vyombo vya habari kuleta haki za wanawake na watoto nchini kwetu. Mpango mkakati unaainisha wajibu wa vyombo vya habari katika kupaza sauti ya kutokomeza vitendo vya ukatili. Nguvu ya wanahabari kushiriki katika MTAKUWA imekuwa ni ushahidi wetu kwa mkoa wa Shinyanga ulioweza kutekeleza vizuri kwa mujibu wa taarifa kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum.
Sasa mlivyoanza kujipanga hivi kwamba sisi waandishi wa habari wa mikoa 10 tunaenda kufanya vitu fulani, naamini mtatumika na mtakuwa chachu ya kuja na habari ambazo ni za kuisaidia zaidi jamii. Andika stories ambazo zinaleta mabadiliko kwenye jamii. Unaleta sauti za watu ambao wanashindwa kusikika, hawana nafasi ya kusikika. Zile sauti ukiweza kuzileta, hili jeshi lote hapa likiamua kufanya hivyo, naamini tutasaidia sana jamii yetu.
Baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo wameiomba serikali kuongeza udhibiti wa kisheria dhidi ya watu wanaobainika kujihusisha na vitendo vya ukatili.
Ukatili wa kijinsia bado upo katika mkoa wa Shinyanga. Watoto wengi bado wanafanyiwa ukatili na ndugu. Hivyo tunaiomba serikali iweke nguvu zaidi katika suala hili ili watu wanaofanya vitendo vya ukatili waweze kudhibitiwa.
Ukijaribu kuangalia swala zima la matukio ya ukatili kwa mkoa wa Kigoma, kimsingi yapo, na unaweza ukasema vyombo vya dola sasa ndio unakuta vinaendelea kufuatilia, vinatoa elimu kwa wananchi, na sisi pia waandishi wa habari tunachukua nafasi hiyo kutoa elimu kwa wananchi namna ya kuviripoti, sababu vingine ni maeneo ya mbali ambao wakati mwingine ndugu ndugu na ndugu unakuta wanaamua tu kuyamaliza, au hata wakati mwingine mamlaka unakuta labda mwanafunzi amepewa mimba, watu wanajaribu kuficha ficha na nini. Kwa hiyo mazingira kama hayo ni kati ya vitu ambavyo kwa Kigoma bado vipo, japo mapambano ya kudhibiti yanaendelea.
Nikiripoti kutoka mkoani Shinyanga, Sitatuma.
Hii ni STV.
Siku hizi wazazi wangu wasumbuki tena kupata habari za uhakika, kila kitu kiganjani tu.
Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi. Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi. Hata mimi.
Ni kweli mambo yamerahisishwa, kila kitu ni kiganjani kutoka STV Online Media. STV Online Media, habari kwa uhakika.
Tunapatikana makao makuu mjini Bariadi, mkoa wa Simiyu. Mkoa wa Simiyu.